Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNHCR yasema imeshuhudia ongezeko la wakimbizi kutoka Sudani Kusini wanaowasili DRC. Mkutano wa kwanza kuhusu uhakika wa chakula na jukumu lake katika maendeleo endelevu SDGs waanza nchini Ethiopia. Na mashinani leo tunakutana na Boazi Selemani, mkimbizi kutoka DRC akiwa kambini Nyarugusu, Tanzania. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Februari 12 mwaka 2019. Tuanze basi habari zetu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema limeshuhudia ongezeko la wakimbizi kutoka nchini Sudani Kusini wanaowasili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Taarifa kamili na Grace Kaneiya.
Akizungumza na waandishi habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa UNHCR Babar Baloch amesema maelfu ya watu walio na wasiwasi wa usalama wao wamevuka mpaka kufuatia mapigano yanayolenga raia.
It is estimated that 5,000 refugees have arrived in several border villages near the town
Inakadiriwa kuwa wakimbizi 5,000 wamewasili katika vijiji vya mpakani karibu na mji wa Impokolo, kaskazini mashariki mwa jimbo la Ituri, kwa mujibu wa machifu aliyoko mashinani.
close beside South Sudan on the outskirts of the of Yei.
Kuna ripoti kuwa watu wengine 8,000 wamefurushwa makwao vitongoji vya mji wa Yei.
Kwa mujibu wa UNHCR, watu wanakimbia mapigano yaliyozuka Januari 19 mwaka huu kati ya jeshi la serikali na kundi lililojihami la National Salvation Front katika jimbo la Equatoria Kati linalopakana na DRC na Uganda.
In DRC, those fleeing violence arrived by foot over the weekend.
Nchini DRC, wale wanaokimbia machafuko Sudani Kusini waliwasili kwa miguu mwishoni mwa wiki.
Elderly, they arrived exhausted, hungry and thirsty.
Wengi ni wanawake, watoto na wazee. Waliwasili wakiwa wamechoka, wana njaa na kiu.
Among them are people suffering malaria or other illnesses.
Miongoni mwao kuna wanaoumwa malaria na magonjwa mengine.
UNHCR imeongeza kuwa idadi kubwa ya wanaowasili wamekumbwa na kiwewe baada ya kushuhudia ukatili ikiwemo watu waliojihami wakiua, kubaka na kupora vijiji.
Wanasayansi, watunga sera, wawakilishi wa serikali, wakulima na walaji wanakutana kwa siku mbili mjini Addis Ababa, Ethiopia, kwenye mkutano wa kwanza kuhusu uhakika wa chakula na jukumu lake katika maendeleo endelevu SDGs. Flora Nducha na taarifa kamili.
Chakula kisichofaa kilicho na bakteria, virusi, wadudu, sumu au kemikali husababisha maradhi kwa watu zaidi ya milioni 600 na vifo kwa wengine 42,000 kila mwaka. Na magonjwa yatokanayo na chakula kisichofaa huibebesha mizigo mikubwa sekta za afya na kuzorotesha uchumi, biashara na utalii. Na kwa mujibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO, la afya duniani WHO, la kimataifa la utalii WTO na Muungano wa Afrika AU, ambao ndio waandalizi wakuu wa mkutano huo, gharama za chakula kisichofaa kwa nchi za kipato cha chini na cha wastani ni takribani dola bilioni 95 zinazopotea kila mwaka. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, mkurugenzi wa FAO Graziano da Silva amesema hakuna uhakika wa chakula bila usalama wa chakula, na mkutano huu ni fursa nzuri kwa jumuiya ya kimataifa kuimarisha ahadi za kisiasa na kuchukua hatua mwafaka. Kulinda chakula chetu ni wajibu wetu wa pamoja na ni lazima wote tushiriki. Ni lazima tufanye kazi pamoja ili kupigia upatu usalama wa chakula katika ajenda za kimataifa na kitaifa. Lakini nini chanzo cha kutokuwa na chakula salama? David Masi ni mtaalamu wa mawasiliano wa FAO.
Climate change, urbanization.
Mabadiliko ya tabia nchi, ukuaji wa miji na kitu cha pili ni mfumo wa kimataifa wa usambazaji chakula.
The second thing, the global food supply chain, where our food comes from, how far it has to travel. Change, urbanization.
Wapi chakula chetu kinakotoka, na tayari kuna chakula kingi kinachonunuliwa kwenye mitandao.
The second thing, the global food supply chain, where our food comes from, how far it has to travel.
Nani anayekidhibiti chakula hicho na aina gani ya teknolojia tunayohitaji ili kuhakikisha kwamba chakula hicho ni salama?
Already so much food is bought online. Where are the checks? What technology do we need in place to ensure that that food is safe?
Mkutano huo wa kimataifa utakaomalizika kesho umewaleta pamoja wadau kutoka nchi 130 duniani ili kujadili njia bora za kuhakikisha uhakika na usalama wa chakula.
Punde ni mashinani na leo tunakutana na Boazi Selemani, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akiwa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Usibanduke.
And influence your work as before.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele.
Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu CAR MINUSCA kwa kushirikiana na wadau wameanza mradi wa kuwajengea uwezo wa wapiganaji waliosalimisha silaha zao na kuwa raia wema. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Mradi huo wa shughuli za kilimo na ufugaji unatekelezwa kando kando mwa mto Ouaka ulioko mji wa Bambari jimboni Ouaka nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR. Msimamizi wa mradi huo kwenye kituo hicho cha kilimo na ufugaji Faustin Dolamba anasema ufadhili unatoka MINUSCA ambao ni ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini CAR na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM, ambapo washiriki wanalima bustani na lengo ni kutokomeza umaskini na zaidi ya yote.
Kai kpale ti yere wala na tene ti bangondo kirikiri
Mradi huu unalenga kusaidia kurejelea tena kwenye jamii watu waliokuwa wakijiunga na vikundi vya kujihami ambao hawawezi kusaidiwa na mpango wa kitaifa na kusalimisha silaha na kujiunga tena DDR, pia na vijana wanaoishi kwenye mazingira hatarishi.
yere wala na tene ti bangondo kirikiri.
Miongoni mwa wanufaika ni Flore Ngwane, naye anapaza sauti akisema,
Ce programme
Mradi huu ambao umeanzishwa na MINUSCA na IOM kwa faida yetu utatuwezesha kuondokana na umaskini, lakini pia utatuwezesha kujitegemea kiuchumi. Natoa wito kwa wale wote wanaovutiwa na mradi huu waje waungane nasi.
pour qu'il se joigne à nous.
tangu mwezi Agosti mwaka 2017 MINUSCA imekuwa ikitekeleza miradi ya kuwajengea uwezo wapiganaji waliojisalimisha katika taifa hilo ambalo limekuwa na ghasia za wenyewe kwa wenyewe tangu mwaka 2012.
Na sasa ni mashinani, tunakwenda nchini Tanzania, tunakutana na Boaz Selemani, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akiwa kambini Nyarugusu nchini humo.
Kuwa na lile soko kwa market limetusaidia kwanza kuwa na mawasiliano na watu tofauti tofauti kutoka nje ya kambi, hasa wa Tanzania. Kunakuja watu wengi na inatupa ile diplomasia, kwa sababu kwanza tunafahamiana kwa hiyo inatusaidia kuwa na umoja, kwa sababu wanapofika tunauziana biashara vizuri na imetusaidia kwanza kufahamiana.
Shukrani sana Boaz Selemani kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.